Sasa kwa ufupi tu, ni nini hasa madhumuni ya Royal Tour hii? Madhumuni yake ni kuitangaza nchi yetu katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni utalii, la pili ni uwekezaji na la tatu ni utamaduni. Sisi Tanzania hatuna uhaba wa fursa katika maeneo haya matatu. Kwenye utalii, sidhani kama iko nchi duniani ambayo unaweza ukaenda ukaanza katika fukwe zenye mchanga mweupe kama fukwe zetu hapa Zanzibar, ukitoka hapo ukaenda katika World Heritage Site kama ya Mji Mkongwe tuliyokuwa nayo hapa, halafu ukamalizia na kufanya wildlife tour au safari kama iliyoko kule Serengeti na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa kweli fursa za utalii tunazo nyingi. Sote tunatambua maeneo ya uwekezaji tuliyokuwa nayo ni mengi, na nisingependa leo niwachoshe kwa kupeni tena maelezo mengi, lakini sote tunatambua maeneo ya uwekezaji yako mengi, na filamu hii itatusaidia kuvuta wawekezaji, kwa sababu naambiwa Mheshimiwa Rais kule kafanya kazi kubwa ya kukutana na watu wenye uwezo mkubwa wa kuja kuwekeza katika nchi yetu. Nashukuru kwamba safari hii tumetumia njia ya kisasa sana katika kujitangaza. Miaka yote tulikuwa tunatumia vipande vidogo vidogo. Mwaka huu tumetumia, yani tumeileta dunia Tanzania. Unapoambiwa kwamba filamu hii itawafikia watu takriban bilioni 1, hao ni watu wengi. Matokeo tunayoyategemea ni yepi? Maana kujitangaza ni kazi moja, lakini baada ya kujitangaza ni nini hasa tunachokitegemea? Tunategemea mafanikio makubwa katika upande wa utalii, katika upande wa uwekezaji na katika upande wa kuonyesha utamaduni wetu. Kwa hivyo tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Ndugu zangu, leo tuko hapa, serikali ipo hapa, sekta binafsi ipo hapa, taasisi za serikali ziko hapa, ndugu zetu wa kimataifa mpo hapa. Tunalo jukumu mbele yetu ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vyema kutoa huduma nzuri kwa wale wote watakaoanza kuja sasa baada ya kujitangaza huku. Wageni wanapokuja basi hawakosi sehemu ya kukaa. Ndio maana tumeamua kwa makusudi baadhi ya visiwa vidogo vidogo kuvitoa kwa ajili ya uwekezaji. Nia yetu ni njema, lengo letu ni njema, na nataka niwatoe hofu kwamba utalii tunaozungumza Zanzibar, ndani yake kuna uhifadhi vile vile. Ndugu zangu, upande wa serikali tujipange kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wawekezaji watakaokuwa wanakuja. Tunayo sera yetu ya kiuchumi ya uchumi wa bluu yenye sekta nyingi. Moja katika sekta kubwa za uchumi wa bluu ni utalii. Kwa hivyo lazima tujipange vizuri, kwa sababu nina uhakika kutatokea mafuriko ya wawekezaji baada ya kukamilika shughuli hii. Leo si siku ya maneno mengi. Leo siku ni ya kutazama movie, na movie yenyewe starring Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi. Kwa hivyo tusipoteze muda. Tusipoteze muda, najua kila mtu kashashika popcorn zake kule. Kazi iliyobaki ni kutazama movie, na baada ya movie hii Basi tuwe tayari sasa kuingia katika awamu nyingine ya maendeleo katika nchi yetu.
Mheshimiwa Rais, filamu hii ambayo umeshiriki kama ilivyoelezwa ukiwa mmoja wa masteri wakuu, sasa sijui ni Rambo au Arnold Schwarzenegger, tutajua baadaye. Katika filamu hii Mheshimiwa Rais, watu walioisimamia hii filamu, labda Watanzania ni muhimu sana wakaelewa, ni mabingwa katika uzalishaji wa filamu duniani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umeshiriki filamu ya ngazi ya Hollywood.
Sasa cha mwisho ambacho nataka niseme ni kwamba azma yetu kama kamati au kama nchi ni kufika kuwafikia watu bilioni 1 duniani kuitangaza Tanzania. Jamani, hilo si jambo dogo, na faida zake manake ni kuongezeka kwa utalii nchini, ndiyo sio? Ndiyo sio? Kuongezeka kwa uwekezaji nchini, ndiyo sio? Manake ajira, manake ile ilani ya CCM kufikia malengo yake.
Najua kwa leo hapa tumekuja kwa ajili ya kufurahi, lakini pia tuna challenge moja kubwa sana tukiondoka hapa sisi kama watendaji kuweza kwenda kuhakikisha sasa yale mazuri yote na zile commitment zote ambazo tumezichukua tunaweza kuzitekeleza. Kwa hiyo natoa wito kwa watendaji wenzangu, hapa kazi ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo na private sector pia tutakuwa tunaungana nao kwa pamoja ili kuhakikisha tunafanikisha.
Hongera Mama Samia kuitangaza yetu Tanzania. Hongera Hussein Mwinyi kuitangaza. Mpo tayari? Tuimbe.